Kile unachokitaka.
Kuna wale wateja wengine ambao unavyosema kama hivyo unavyosema fundi hajui jina specific. Sawa? Anakuja na kuambia mimi nataka kifaa fulani kinachofunga sehemu fulani. Kiko kwa namna let's say kama samaki.
Samaki.
Nataka kitu kiko kama kimewekwa kama kisamaki na for the point mimi ndo nimeanza biashara. Naanzaje kutambua hivyo?
Sasa wewe ukiwa unataka kufahamu biashara, watu wengi sana ambao wanaifanya biashara kwa mara ya kwanza, hasa biashara ya spare, mwanzoni huwa wanapata tabu sana.
Na ni kutokana kwa hizo lugha, yani kutokujua zile spare.
Kutokana na kutokufahamu spare, lakini pia ukiwa mbinafsi pia kwenye hii biashara huwezi ukatoboa.
Ukisema binafsi kumaanisha?
Lazima ukiwa unaanza lazima either wewe utoke ukajifunze au umtafute anayejua umlete akufundishe.
Akufundishe. Sasa atanipiga.
Wewe akufundishe. Wewe si ndio mwenye biashara?
Eh.
Biashara yako umeianzisha either ni kwa ukubwa au ni kwa udogo. Hujui.
Sasa kwa mfano mimi nimemleta mtu ambaye jamani anajua kabisa mimi sijui. Yeye anajua. Hapo si ndo pale kwenye kupigwa kunapokuja jamani.
Hauwezi kupigwa kwa sababu tayari biashara ni ya kwako na unafahamu ni vitu gani umevileta.
Ah.
Yaani wewe unachokitaka ni mwongozo tu.
Aha.
Sio biashara unaifahamu.
Mm.
Sawa? Lakini wewe unachokitaka ni mwongozo wa vile vitu. Yeye kazi yake ni kuuza. Wewe unasimamia biashara yako iende.
Okay. Kwa hiyo kwa mfano naweza nikachukua muda gani katika soko kujua spare parts zote maybe?
Umeelewa? Kwa kiukweli spare parts kuzifahamu zote ni uongo. Kuzifahamu spare parts zote zote 100% ni uongo. Ila yani unaweza ukafahamu asilimia kadhaa ya spare parts za malori. Kwa mfano, asilimia kubwa ya watu ambao wanauza spare parts za malori hawafahamu spare zote.
Sasa kama sifahamu spare zote, sawa?
Sababu yes.
Nawezaje kuingiza au kuagiza mzigo? Na nitajuaje hichi kinahitajika na hiki hakihitajiki?
Kila unapoagiza unafahamu spare fulani inahitajika kupitia wateja ambao wanakuja kuchukua kwako spare au wanakuja kununua kwako.
Mm.
Kila mteja anapokuja na wewe unapouliziwa ukasema sina, kile usichokuwa nacho ukauliziwa mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, utajua hichi kitu kinauzika.
Ndio. Ndio.
Maanake uta note down, lazima utaandika. Kwa hiyo vile vitu ambavyo utakavyoviandika si hauna, ndio unavijua pale pale, sasa ndio utakuwa unavifahamu, na kuna vingine na vingine na vingine utakuwa unavifahamu kadiri unavyozidi kufanya hiyo biashara ya spare parts.
Ndio.
Welcome to Samol Automotives.